Hamza Yusuf, KTN News, Marsabit.
Tuangazie masuala ya siasa ambapo muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umepinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kuongeza ushuru zaidi kwa bidhaa muhimu katika mswada wa fedha wa mwaka 2024, wakisema Wakenya tayari wamechoshwa na mzigo mkubwa wa gharama ya juu ya maisha. Akizungumza hapa jijini Nairobi, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pia ameitaka kamati ya watu 11 inayompiga msasa waziri wa kilimo Mithika Linturi kumtimua afisini kwa madai ya ufisadi.
Mapendekezo ya serikali ya Kenya Kwanza kuongeza ushuru kwa bidhaa muhimu ikiwemo mkate na ushuru wa kutuma na kupokea fedha kupitia kwa mtandao wa M-Pesa kumeendelea kuibua hisia mseto kote nchini.
Sasa under Finance Bill 2024, yaani sasa msimu unaokuja, wameongeza ushuru wa 10% beyond what they have already said. Na walisema ni serikali ya bodaboda. Jameni, tuzidi kuwaombea tu.
So leo tunataka tumwambie Bwana Ruto ya kwamba sio eti tunamkosea heshima kumuita Zakayo, ni sababu Kenyans are overtaxed. Ukiweka 16% VAT kwa basic essential commodities kama mkate, unaumiza Wakenya.
Akizungumza baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la Breakthrough Center Embakasi Tasia, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alitaka serikali kubadili nia na kupunguza ushuru huo. Azimio inashikilia kwamba mzigo huo wa ushuru umewafika koo wa Kenya.
Sometimes you may have to think of civil disobedience in order to safeguard, and with all humility. In fact, I love civil disobedience, maybe even more than demonstration.
Tunasema vile mliwaombea waingie, as you prayed them in, please continue praying for them, but pray them out. Sio pia ni maombi jamani?
Kwingineko, kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua pia alikuwa na ujumbe kuhusu ushuru huo.
Wakipitisha ile hoja wameweka kwa bunge, utakuwa unalipa circulation tax. Hiyo inalingana tu na ile poll tax mzungu alitutosha wakati ambao tulikuwa kwa ukoloni. Kodi ni lazima ilipwe, sababu lazima serikali ipate pesa ya kujiendelesha, lakini huwezi ukatosha kodi mpaka ukaondoa chakula kwa sahani ya mnyonge. Huwezi ukatosha kodi mpaka ukafanya mtoto wa mnyonge alale njaa na akose kwenda shule.
Huku bunge likitarajiwa kuwa na kikao maalum cha kutathmini hoja ya kumtimua Linturi afisini.
Mimi ningekuwa William Ruto ambaye ninajiandaa kwenda Marekani in the next few days, I will just sack this man and go and tell Biden, mimi you know I don't support corruption. Nimemtoa huyu. Lakini hatafanya hayo because I can understand William Ruto is in a hard place.
Kamati ya watu 11 inatarajiwa kuleta ripoti bungeni hapo kesho Jumatatu kujadili kuondolewa kwa waziri Linturi afisini kwa madai ya kuhusika kwenye sakata ya mbolea ghushi. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Shukran sana Emmanuel To kwa taarifa hiyo. Na katibu mkuu wa muungano wa